Mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema ipo haja kwa jamii kuiunga mkono serikali ya umoja wa kitaifa ili kuipa nguvu katika kuwatumikia Wazanzibari.
Anayepigania maslahi ya nchi lazima ataunga mkono serikali ya umoja wa kitaifa. Na ilikuwa vyema kwamba tumewasikiliza na waliounga mkono tunashukuru kwamba wao waliona mbali zaidi kwamba maslaha ya nchi yetu yanahitaji kitu hichi, na wote wanaopinga hili, wanaopinga kwa kujua, basi ni kwa sababu utawakuta katika upande mwingine tu kwamba wanapigania maslahi yao binafsi.
Mheshimiwa Othman ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ameyasema hayo akiwa katika ziara maalum ya chama hicho iliyofanyika katika jimbo la Malindi mjini Unguja. Akizungumzia juu ya waathirika wa uchaguzi, Mheshimiwa Othman amesema jamii iendelee kuiamini serikali ya umoja wa kitaifa kwani jambo hilo lipo katika mpango wa utekelezaji.
Kwambie tu umeuliza hili la watu walioathirika, nikwambie kwamba hili lina mpango wake mahususi. Tumejitahidi kukusanya, na hili ni kwa makubaliano, angalau hili niseme kwamba lina makubaliano ya pande mbili. Tumelifikisha kwa wenzetu, tukaambia no, katika kujenga kuaminiana na kurudisha imani ya watu hawa waliopata madhara lazima tuwafikirie namna gani ya kuyatengeneza. Kwa hivyo na tukawaomba na wengine wenzetu nchi za nje wanaoweza kutusaidia katika hili, kwa sababu serikali unaweza kuwa na mpango mzuri, lakini kama huna fedha kulitekelezea. Lakini tumechukua juhudi hiyo na sasa hivi tumekamilisha kazi ya kukusanya wote waliofariki, waliojeruhiwa, wanaohitaji matibabu sasa hivi, walioharibiwa mali zao, ikiwemo nyumba na mambo mengine, na kufanya tathmini kwamba hawa ndio nao. Kwa hivyo hatua iliyobakia sasa ni ndogo, na tunaamini na tunategemea inshallah kwamba itafanikiwa. Kwa hivyo haya mengine naomba mtu endelee kutuamini.
Nao wananchi mbalimbali waliohudhuria katika hafla hiyo walitoa kero zao kwa kiongozi huyo, ikiwemo ukosekanaji wa maji katika maeneo yao.
Tumeshalipa mwaka mmoja sasa hivi, tushaungiwa, lakini maji hatupati. Wenzetu kwa juu wanapata zamani, sisi bado. Na Mwembetanga plate hamna kilima wala hamna nini. Kwa nini? Na maji ndio uhai, ndio kila kitu, maisha yetu tunategemea maji. Hili mzee wangu naomba ushughulikie kwa kadiri ya uwezo wako. Asante, sina zaidi.
Katika ziara hiyo iliyojumuisha viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama hicho, walitembelea baraza ya Jaws Corner, baraza ya Msaji Kokoni, baraza ya Darajani, baraza ya Mtendeni Jumbamaro, baraza ya Songambele Mtendeni na baraza ya Commonwealth Michenzani. Kiripoti Abeid Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.